Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Huenda ukawa ni muda mrefu sana hujapata bidhaa ya muziki ya msanii Nyashinski ambayo imekugusa ama ni hit ambayo imefanya vizuri sana kwa hapa East Africa, lakini msanii huyu anajua kulitumia vizuri sana jina lake, anajua sana kulimudu soko la muziki kupitia ukubwa wa muziki ambao tayari amekwisha kutupatia kwa muda tangu mwaka 2016. And kwa mwaka huu mwezi April tarehe 16 aliandaa tamasha lake la kwanza liitwalo Shin City, tamasha ambalo anachagua venue ambayo ni kubwa sana, afu anahusu yeye mwenyewe, lakini ni tamasha la level za juu sana, ni kuanzia mpangilio wa stage, lights, sound, mahala ambapo watazamaji wanakuwepo, venue ambavyo inakuwa imeandaliwa, na ni tamasha ambalo linahusisha live band, lakini pia playback, lakini kile kitu ambacho kinakuwa delivered unaki enjoy wewe kama mtazamaji, lakini pia hata kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha husika, basi akilitazama mtandaoni ana enjoy na kutamani kama angekuwa akilishuhudia live. Lilikuwa ni tamasha la mafanikio makubwa sana kwa msanii huyu, yani kuhusu kuandaa tamasha lake mwenyewe, ukiachana yale matamasha ambayo wanaandaliwa na makampuni maybe media, kisha wasanii wanashirikishwa. Hili ni tamasha la msanii husika. Sasa wikendi hii pia imekuwa hivyo tangu mwanzo, alikuwa amekwisha kufanya promotion juu ya tamasha hili la pili ya Shin City ambalo amehusu kwa Eldoret, na kitu kikubwa ni kuwa ni tamasha ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana kama ambavyo unaona kwenye video hii. Ame sold out kwenye hii venue huko Eldoret. Na kwa hiki ambacho amekifanya msanii huyu imeonyesha wazi ya kuwa wasanii wengi tu wanaweza kuzitengeneza pesa zao kwa kuandaa matamasha yao kama hivi, hasa heavyweight artists, rappers and singers kama kina Otile Brown, Khaligraph Jones, Bahati na wengine ambao wamekuwa wakizingatiwa kwenye soko la kimuziki kwa hapa East Africa kwa kufanya kwa vizuri sana, na huenda Nyashinski akawa amefungulia mlango. Na ukitaka kuliamini hili, hata Eric Omondi ambaye amekuwa akiwapa challenge wasanii wa Kenya kuhusu namna ya kufaidika na muziki wao aliposti kipande hiki cha video ambacho kinaonyesha mashabiki wengi sana, ni umati mkubwa wa mashabiki kwenye tamasha la Nyashinski ambavyo walikuwa wamejaa, na kisha kuandika hivi: hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nikizungumzia, umefanya vile ambavyo imetakiwa. Hongera sana Nyashinski. Sio wale ambao wanaenda kufanya tamasha la Tusker Project Fame ile ya Oktoberfest alafu wananiongelesha. Hakuna msanii ambaye ana mamlaka ya kunizungumzia mimi mpaka pale mtakuwa mmefanya kama hivi, yani kureflect hiki ambacho amekifanya Nyashinski. Kuna mafanikio makubwa sana kupitia tamasha hili. Na kumalizia kwa kusema kwamba kwa sasa Nyashinski ndiye msanii pekee ambaye anaweza kuzungumza naye. Nyinyi nyote rudini darasani, tunangoja Sol Fest sasa. Hii ni kama amerusha jabs kwa wasanii ambao hawajafikia hatua ya kufanya makubwa kama haya. Tazama video hii pamoja na matukio mbalimbali kwenye tamasha la msanii Nyashinski toka 254 nchini Kenya, na kisha shusha comment yako kibepawi na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sufu ya Mwanza is me and my Gen.